Ambaye ametoka na mheshimiwa wetu mwenyeji, mbunge wetu Mheshimiwa John Okano Bwire, MCA wetu Mheshimiwa Matolo, ndugu yetu Mike Banton yuko pale na viongozi wote ambao wameambatana nao kwa ajili ya kuja kuomboleza pamoja na familia. Ndugu zangu watu wa Kachero, ndugu zangu wa Taveta wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Mzuri aisiswe. Basi nashukuru sana kwa hii nafasi. Mimi nimekuja leo kusimama na hii familia ya mzee wetu Samson Madaga, kusimama na nyinyi watu wa Kachero, ndugu zetu wote wa Jipe, Mata Ward na Taveta nzima ambao sote tumesikitishwa na kifo cha mzee wetu Samson. Nimekuja hapa kusimama na nyinyi kusema poleni sana kwa kuondokewa na huyu mzee. Nimekuja kusema poleni sana, najua haya mambo ni magumu sana na sisi kama wanadamu hatujawahi kuyazoea. Kwa hivyo nimekuja kusema poleni sana, kuwapa rambirambi zangu, lakini nikiwaombea pia Mwenyezi Mungu wanafamilia awape nguvu na faraja ya kweli. Maanake sisi tunakuja, lakini faraja ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Watu wa Kachero, ndugu zangu wa Mkocheni, ndugu zote ambao tumefika hapa, nimekuja kuwapa pole kwa ajili ya msiba huu na kuondokewa na mzee, lakini pia nimekuja kuwapa pole kwa ile dhulma ambayo mnatendewa ya unyakuzi wa ardhi hapa Kachero na hapa Mkocheni. Nimekuja kusema poleni sana kwa sababu kuna mabepari ambao wana viburi, viburi vya pesa, viburi vya nguvu na uwezo na mamlaka, ambao wamezunguka Kenya hii nzima na dunia nzima, na kwa akili yao finyu wameona kwamba hapa Taveta ndio kuna watu maskini na watu ambao ni waoga na watu ambao wakiwatishia kidogo watawaondokea ardhi yao wachukue bure bila kuziwa hata sumni. Lakini mimi nimesema kuja hapa kusimama leo kuambia hawa watu kwamba wasifikirie itakuwa rahisi, kwamba kama wanafikiria Taveta, ndiyo kweli Taveta iko na maskini na maskini ni wengi sana, lakini idadi ya waoga na wajinga Taveta imepungua sana na imepungua kwa kiwango kikubwa. Na kama wanafikiria watakuja kuichukua ardhi yetu bure, kunyanyasa maskini na kuwatoa katika ardhi yao, tumesema tutapambana nao mpaka mwisho na liwe liwalo, lakini watu wetu lazima wapate haki yao. Hiyo lazima tuseme, hiyo lazima tuseme, na tunasema tutasema liwalo na liwe. Na nataka kumwambia jirani yetu hapa, rafiki yangu, kwa sababu mimi nilisimama kiti cha ubunge mwa election hii iliyopita na chama cha rais wetu William Ruto. Mimi ndio nilikuwa kamanda wake hapa Taveta, na yeye alinisaidia sana, ni rafiki yangu. Lakini nataka kumwambia mheshimiwa rais wetu William Ruto, kwa sababu najua rais wetu unataka sana urafiki na watu wa Taveta. Najua kwa sababu umenunua hapa Mata, umejenga, umekuwa jirani yetu mheshimiwa rais, unatafuta kuwa ndugu na rafiki yetu. Lakini namwambia rais wetu William Ruto, kama kweli anataka kuwa ndugu yetu, kama kweli anataka kuwa rafiki yetu na apate pia na kura zetu, lazima asimame na sisi atusaidie kukomesha huu unyakuzi wa ardhi ambayo unaendelea hapa Taveta. Kama sio hivyo, kura zetu, ndugu wetu na urafiki wetu asahau. Hiyo haitawezekana na ni lazima tuambiane ukweli. Nataka pia kumwambia gavana wetu wa kujaa Mheshimiwa Mwadime, haiwezekani wewe gavana, watu wa Kachero wanadhulumiwa, watu wa Mkocheni wanadhulumiwa, na wewe umenyamaza unajifanya hamnazo. Lazima gavana wetu usimame utetee watu wako, kwa sababu wewe ndio baba wa hii kaunti. Na kama hautasimama na sisi kuitetea ardhi ya watu wa Taveta, tutakuhesabu kwamba wewe pia ni mmoja wa wale ambao wanatuumiza. Hiyo lazima tuseme. Hiyo lazima tuseme. Mimi nataka mbunge wetu, kwa sababu pia yeye yuko hapa na amesema mniwache nizungumze ili na yeye awe na nafasi ya kujibu. Mimi nimeangalia hizi ploti hapa. Nyinyi nyote ambao mmefika hapa, wale wametoka Mata, wale wametoka Sesi, wale wametoka mjini na sehemu zingine, tumepitia pale Mkocheni na hali nyinyi wenyewe mmeiona. Mmeona nyumba zimewekewa uzio, nyumba zimewekwa fensi, maskini wamenyang'anywa ardhi yao. Mmeona wale ambao mmepita hapa, makaburi yamewekewa uzio, Watu walizika watu wao, lakini makaburi leo yako ndani ya fensi, mashamba leo yako ndani ya fensi, nyumba za maskini zimevunjwa na hawana mtetezi. Sisi tumesema lazima, hatutakubali haya mambo, lazima tuyaongelee. Mheshimiwa Bwire, mimi nataka akija hapa akisimama atuambie watu wa Kachero na watu wa Taveta nzima, hizi ploti baada ya kugawanywa, kwa sababu kila mtu amegawanyiwa, huyu ambaye katika ile listi ya wale waliogawanyiwa zile ploti, ploti nambari 1 mpaka 116 haina jina. Tunataka kujua huyu asiye na jina ni nani? Tunataka kujua huyu asiye na jina ni nani? Kama ni Omondi tujue Omondi ndo amepewa. Kama ni Zakayo tujue Zakayo ndo amepewa. Kama ni Mzirai tujue Mzirai amepewa. Lakini haya majina kuanzia jina la kwanza mpaka jina 116 ambayo haina majina kwa ile list, iko blank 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 blank. Mheshimiwa Bwire, ukisimama hapa utuelezee hizi ploti 116 ambazo hazina majina mwenyewe ni nani? Kwa sababu haiwezekani kwamba wewe ni mbunge wa taifa au wa Taveta alafu unajifanya hamnazo, kwamba hujui ile fensi pale ni ya nani. Haiwezekani hawa watu wakupatie kura zao alafu mtu anakuja anawanyanyasa, wewe unajifanya hamnazo, unanyamaza. Haiwezekani. Tunasema haiwezekani. Lazima Bwire utoke kimasomaso, uelezee hawa watu ukweli, ile shamba pale nani amechukua. Maanake hata hapa Kachero pia, hapa Kachero ni watu walikuwa wakali na mapanga, lakini pia hapa fence ingekuwa ishawekwa. Si ni kweli jamani? Ni kweli si kweli? Hapa Kachero kama si nyinyi kuwa wakali, hapo pia fence ilikuwa ishawekwa. Bwire atuelezee yule mwenye ile fence ni nani? Mwenye hiyo fence ni nani? Na akitueleza mwenye hiyo fence ni nani, atuambie kwa nini ameshindwa kusimama na watu wake kutetea wasinyang'anywe ile ardhi yao pale. Kwa sababu kama yeye ni mbunge na hawezi kutetea watu wake wakanyimwa kunyang'anywa haki yao, basi hafai kuwa mbunge wa Taveta. Naomba niwachie hapo kwa